Tuko kwenye maadhimisho ya wiki ya Barcode na TBS kama wadau kutoka sekta ya viwanda na biashara tumealikwa.
Lakini ni watu wa taasisi ya serikali ya BRELA.
Tuko hapa kutoa huduma mbalimbali ambazo zinahusiana na namna bora ya kuzalisha bidhaa ili kuweza kufika matakwa ya viwango. Na kama ilivyo ada, kumekuwa na wajasiriamali wengi leo ambapo tunatembelea wajasiriamali mbalimbali na kuelezea namna bora ya kuweza kuthibitisha ubora wa bidhaa zao ili waweze kupata nembo ya ubora au alama ya ubora katika bidhaa zao na umuhimu wao katika kupenya masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwa wajasiriamali wengi tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali ambapo tuliwaelezea kuna namna ambavyo serikali imeweza kuhakikisha inawapa unafuu ili katika zile gharama ambazo zinahusika na uthibitishaji ubora wa bidhaa, ambapo wajasiriamali watahitaji kuwa na barua ya utambulisho kutoka SIDO na hapo ataweza kujisajili katika mfumo wa kielektroniki wa TBS, na baada ya hapo tutamhudumia bure kwa muda wa miaka 3 bila kuwa na gharama yoyote mpaka pale atakapopata, mpaka pale ambako ataanza mwaka wa 4 katika kuchangia asilimia 25.
Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Ilala katika banda letu la Akiba Commercial Bank. Akiba Commercial Bank ni benki ya kibiashara, ni benki ya Kitanzania, inahudumia wajasiriamali wa kati na wajasiriamali wakubwa. Tuna zaidi ya miaka 27 sasa katika biashara za huduma za fedha, na tuko hapa mahususi kwa ajili ya kushiriki na ndugu zetu wa GS1.
Asilimia 25 ya mwaka wa 4 itaendelea kuongezeka kwa kila mwaka mpaka pale ambako atafikisha asilimia 100.
Tunawashukuru sana, lakini tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kifedha.
Tumeendelea kuwakumbusha kwamba ni fursa muhimu sana kwao kwa sababu itawasaidia katika kuhakikisha wanapata unafuu wa gharama za kuthibitisha ubora wa bidhaa zao na kupenya katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Tuna akaunti watoto, tuna akaunti maalum kwa ajili ya kina mama. Kama unavyoona, nadhani mwenyewe shahidi, umezunguka huko, wakina mama ni wengi.
Pamoja na hivyo, tumewatembelea baadhi katika mabanda yao na kuna ambao tayari wana alama za ubora, lakini kwa wale ambao hawana alama za ubora kwenye bidhaa zao, tumeendelea kuwapa amsha na kuwaelekeza namna sahihi ambapo wanaweza kuzalisha bidhaa hizo katika ubora kwa kufuata zile, kwa kuangalia lebo zao ili kuhakikisha lebo zao zina taarifa muhimu, lakini pia tukiendelea kuwahamasisha ili waendelee kuzalisha bidhaa hizo.
Tunawakaribisha. Tuna akaunti inaitwa Waridi, ni akaunti ambayo inawasaidia wakina mama kwa sababu huduma nyingi ni bure. Kwa mfano namna makato ya mwezi, mambo ya kupata ule ujumbe wa miamala ni bure, kuangalia salio la akaunti ni bure na faida kemkem. Vile vile tuna huduma zingine, kwa mfano
Sambamba na hivyo, tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakitembelea banda letu kuhusu umuhimu wa kuangalia muda wa matumizi wa bidhaa katika bidhaa wanazozinunua, lakini pia kuangalia alama ya ubora ili kuhakikisha wanatumia bidhaa ambazo ni bora kwa ajili ya afya zao.
Basi naomba wajasiriamali, mheshimiwa mgeni rasmi anaelekea jukwaa kuu. Kama nilivyosema, naomba tujongee kwenye meza hizi ya katikati ambavyo vinaangaliana na jukwaa kuu ili tuendelee na hatua inayofuata. Tumsikilize mgeni rasmi leo ametuletea ujumbe gani na mengine yote.